Mwenyezi Mungu. Game tulijiandaa vizuri na mpaka sasa hivi game tumemaliza poa. Kwa bahati mbaya zaidi tumefungwa, lakini tumefungwa kwa sababu pia tumecheza na timu kubwa, wenzetu wamemachua. Na si maandalizi yetu ilikuwa sio kwa hii game. Maandalizi yetu ni game ambayo ligi tunacheza sisi daraja letu. Kwa hiyo tunajiandaa, nadhani mwalimu kaona mapungufu, wapi arekebishe kwa game za level yetu. Naamini tutafanya kitu kizuri, wana Arusha pia mtafurahi.
Dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa upande wenu uwanjani?
Dakika 90 kawaida kwa sababu game zote huwa zinachezwa dakika 90. So ni planning tu ya mechi inakuja, mnafanya hivi, mnafanya maandalizi, confidence ya kutosha. Ndio kitu kama hichi kimetokea, wametufunga wenzetu goli 2, tumeyapokea matokeo kulingana na michezo.
Yanga anawazungumziaje? Yanga unawazungumziaje baada ya kucheza nao?
Yanga ni timu nzuri, timu kubwa, inaongoza ligi. Naamini nyenye mnajua kama timu inaongoza ligi. Kwa hiyo yani ni timu ambayo sisi kwetu ilikuwa ni heshima kwa wana Arusha na kuiwakilisha Mbuni kama Mbuni.
Juu tuangalie kama tunaweza kwa create opportunities na options za kufunga, lakini kikubwa sio kufunga leo, kikubwa ni kupata match fitness, lakini pia klabu kama Yanga unapaswa kucheza pia unatafuta ushindi, inapana confidence kwa wachezaji, na hicho ni kitu kizuri kuelekea kwenye mechi za ligi zenye ziko mbele.
Okay, mwalimu, tumeona katika mchezo siku ya leo David Bryson ameumia, lakini pia tumemwona mchezaji Balama Mapinduzi kwa muda mrefu hakuwa uwanjani zaidi ya mwaka mzima. Pengine hali zao ziko vipi mpaka hivi sasa?
Bryson ameumia, wamempiga mguu kwenye mbavu, lakini tuna imani kama ataendelea vizuri. Tunangoja report za medical staff. Balama Mapinduzi ni kweli alikuwa anafanya kama miezi 17 hivi achezi, na sisi wenyewe tunafurahi kumuona anarudi uwanjani taratibu, lakini tunataka kuambia wananchi kama njia ya kwake ya kurudi kuwa Balama ule mwenye wanajua ingariki ndefu sana.
Okay, mwalimu, tumeona mchezaji Baka pamoja na Chico Ushindi. Unazungumziaje performance yao katika mchezo wao wa kwanza siku ya leo?
Wanaingia vizuri kwenye kikosi, wanaelewana na wenzao, hicho ndio kitu kikubwa kwanza. Na tunaona kama ni watu wenye wana kwenye kuingia kwenye mfumo wa timu havitakuwa vigumu sana, na juu ni wachezaji wenye unaona kama wanatambua umuhimu wa timu wa klabu yenye wamo ndani, na pia tunaamini kama kusaidizana na wengine watakuwa vizuri zaidi.
Mpira ni mchezo ambao ni wa muhemko, ni emotional. Wakati mwingine mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuiona tu timu yangu inacheza vizuri na inapata kitu ambacho nimekusudia. Kwa hiyo mambo ambayo nikiona yanaenda tofauti kama binadamu lazima ni react, lakini wakati mwingine nilikuwa na react nazidisha kidogo, lakini yote kwa yote ilitakiwa tucheze mchezo mzuri. Bahati nzuri ambacho nimependa vijana wangu wamecheza kwa discipline sana, japo kidogo ile red card iliweza kunitoa kwenye game plan. Game plan yangu ilibadilika kidogo pale kwenye red card, lakini nina imani tungeendelea kubaki wote, isingetokea ile red card tungeweza kupata sare aidha tungeweza kupata goli.
Mwalimu, umejifunza nini katika mchezo wa leo, hususan kwamba amecheza na Yanga ambao wanaongoza msimamo ligi kuu soka Tanzania bara?
Kikubwa nilikuwa najenga confidence kwa vijana wangu. Unajua tunashiriki mashindano ya FA. Sasa tumepangiwa na Lipuli, lakini baada ya hatua hii tukiweza kwenda mbele tunaweza kukutana na timu nyingine ya ligi kuu. Kwa hiyo nilikuwa kuwajengea confidence na kujiamini zaidi vijana wangu, lakini vile vile tuna vijana wadogo ambao baadaye tunahitaji wacheze mchezo wa ushindani. Kwa hiyo namna gani wenzao wanavyokaa uwanjani, namna gani wanavyojiweka. Kwa hiyo zaidi ilikuwa darasa kwa vijana wangu ili waweze kuona kwamba maisha ambayo wameyachagua yanahitaji mtu kuwa wa namna gani.
Tumeona mwalimu.